Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, kama ilivyoada tuko karibu nanyi kuhakikisha kuwa tunawaletea masomo yenye lengo la kuwapa ufahamu kuhusu elimu ya nyota na maumbile kwa ujumla. Nitumie fursa hii kukualika wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, hebu subscribe kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini na bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa miongoni mwa wale watu ambao watakaopewa taarifa juu ya uwepo wa somo jipya katika chaneli yetu. Leo tuko hapa kuitazama, kuichanganua, kuichambua nyota ya Simba ambayo kimlolongo ni nyota ya 5 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile. Tutaichambua na kuiangalia nyota ya Simba katika mwaka huu 2025, nini hasa kipo ndani yake, nini cha kufanya, nini watakutana nacho. Kwa wale ambao wanaohusika na nyota ya Simba, hakikisha unafuatilia video hii mpaka mwisho. Usiache japo nukta moja ikupite. Tukianza kwa kumwangalia mwenye nyota ya Simba, ni nani hasa mwenye nyota ya Simba? Watu wenye nyota ya Simba ni wale ambao waliozaliwa kuanzia tarehe 23 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 8. Hawa waliozaliwa hapa katikati, basi wote wana haki ya kumiliki nyota ya Simba. Lakini pia kwa wale ambao kwenye majina yao herufi zao za mwanzoni ni herufi E na herufi Q, akina Emmanuel, akina Queen, nyinyi mnaohusika na nyota ya Simba bila mashaka yoyote. Tuelekee moja kwa moja kuiangalia nyota ya Simba, kuichanganua na kuichambua. Katika mwaka huu 2025, nyota ya Simba inahitaji mabadiliko. Ni nyota ambayo itapata faida kubwa sana mwaka huu 2025. Lakini pia itakutana na changamoto katika maeneo mbalimbali, hususan mapenzi, biashara na kazi. Ila ni mwaka wa faida ikiwa utaamua kubadilika. Tukianza katika upande wa mapenzi, mwaka 2025 ni mwaka wa furaha na msisimko kwa wenye nyota ya Simba, lakini ikiwa wataamua kubadilika, ikiwa mitazamo yao ya kimapenzi na mahusiano wataibadilisha, ikiwa wataamua kuishi katika usawa ambao unaotakiwa. Lakini kama utaenda na mtazamo wako uliotoka nao 2024 au miaka ya nyuma ya 2024, basi mapenzi yatakuwa tatizo kwako. Watu wenye nyota ya Simba kama tunavyofahamu, asili yao ni moto. Wanapaswa kuwa makini sana, kwa maana fadhaa inaweza kuwa miongoni mwa matatizo yao. Fadhaa hii inaweza kuwavamia katika mfumo wa hisia na inaweza kusababisha mivutano kutokana na tamaa ya kutaka kudhibiti kila kitu. Lakini kama watazingatia mawasiliano mazuri na kujali hisia za wenza wao, basi hali hii haitaweza kutokea. Ni muhimu kwa watu wenye nyota ya Simba kuwa na subira na kuelewa kwamba mapenzi yanahitaji mabadiliko na ushirikiano. Katika mwaka huu 2025, rangi za bahati kwa wale wenye nyota ya Simba ni rangi ya dhahabu, rangi ya njano na rangi ya orange. Rangi hizi ni rangi ambazo zinasadifu ujasiri, nguvu, furaha na ustawi wa mali. Dhahabu inawakilisha utajiri na mafanikio. Njano inawakilisha furaha. Orange ni rangi ambayo inawakilisha nguvu na msisimko na uimara. Nyota ya Simba, mnapaswa kutumia rangi hizi ili kuweka sawa mfumo wa nyota yako katika mwaka huu wa 2025. Tukitazama katika upande wa mafusho wenye nyota ya Simba katika mwaka huu wa 2025, mafusho wanayopaswa kutumia ni mafusho ya vanila, mafusho ya lavenda, lakini vile vile wanaweza kutumia mafusho ya mti wa sandali au sandalwood. Ikiwa manukato haya watayatumia, yatawasaidia kuongeza nishati stahiki katika mfumo wa nyota yao. Je, katika mwaka huu 2025 unapaswa kushirikiana na nani? Unaweza kushirikiana na nyota zote zenye asili ya nyota ya moto. Kwa maana unaweza kushirikiana na nyota ya punda, unaweza kushirikiana na nyota ya mshale. Lakini kuna nyota mbili ambazo nyota hizo ni nyota ambazo zinaendana sana na nyota ya Simba. Nyota hizi ni nyota ya mapacha na nyota ya mizani. Katika maeneo ya mawasiliano, usawa na uhusiano wa kimapenzi na kazi, basi mapacha, mizani wanaweza kuwa na ushirikiano mzuri sana na kukuletea faida katika mfumo wa nyota yako na mafanikio. Katika nyota ambazo zinaweza kukuletea mivutano katika mwaka huu 2025, basi ni nyota ya ng'ombe na nyota ya nge. Unapaswa kuwa makini sana wewe mwenye nyota ya Simba kutokana na kuwa na utofauti wa tabia na mvutano na nyota hizi. Kama tunavyofahamu, asili ya nyota ya Simba asili yake ni moto. Asili hii maana yake ni kwamba uongozi, ufahari, nguvu ya kijamii, lakini ujasiri na ushababi. Ila sifa kubwa ya watu wenye nyota ya Simba ni mjasiriamali na mwenye kupenda kuonyesha mafanikio yake kwa wengine. Watu wenye nyota ya Simba ni watu ambao wanamotisha na hamasa mbele za watu wengine. Hata hivyo, unapaswa kuwa makini sana Kwa maana huu ni mwaka ambao haupaswi kuelekeza mbele shauku kuliko maamuzi yaliyo sahihi. Katika mwaka huu 2025 kwa ujumla, nyota ya Simba watapata mafanikio makubwa sana kutokana na uongozi na ubunifu, lakini zaidi kujitolea. Ikiwa utajitolea, utaona matunda yako mwaka huu. Je, ni magonjwa aina gani ambayo yanaweza yakawasumbua watu wenye nyota ya Simba? Watu wenye nyota ya Simba watasumbuliwa sana na magonjwa ya mgongo, lakini pia moyo, na hii itatokana na tabia ya kuwa na shauku ya kutaka kufanya mambo mengi au kutumia nguvu nyingi. Kwenye baadhi ya nyakati wanaweza kupata matatizo ya damu kama mchafuko wa damu au msongo wa mawazo kutokana na kazi nyingi na majukumu ya familia yanayowaandama. Lakini haya yatakayokukuta yasikuumize sana kichwa, yataisha na hayana athari kubwa sana kwenye maisha yako. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, kama ilivyoada tumefikia mwisho na ukomo wa makala yetu ya leo. Nitumie fursa hii kukukumbusha tena wewe ambaye leo ni mara yako ya kwanza kukutana na somo letu hili, usiache kusubscribe channel yetu. Kuna mengi mazuri tumekuandalia katika mwaka huu wa 2025. Namna gani ambavyo unaweza kufikiria na kuichanganua nyota yako, namna gani ambavyo nyota yako inaweza kusaidia kunyanyuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Asante wapenzi wafuatiliaji, tukutane wakati mwingine. Bye bye.